Na juzi nyie mkuwepo nyie. Nilitaja mpaka watu watakaofunga uje. Ile mechi ya dabi. Isingekuwa Yanga kakimbia. Nilitaja mpaka watu watakaofunga ile mechi. Tarehe itakayopangwa na TFF na bodi ya ligi. Tutaenda filimbi itapulizwa mara hizi.
Mara tatu.
Simba bingwa. Kwa hiyo waendelee kususa tu. Wala tuna wasiwasi nao. Wao waendelee kususa, sisi tunachosubiria waendelee kususa hivi hivi na hatutaki warudi nyuma. Waendelee kusema hivyo hivyo.
Wasuse hivyo hivyo.
Hivyo hivyo wasuse hivyo.
Washikilie bomba.
Bapo hapo. Kwanza msimamo ndo akili. Wao na msimamo. Huo huo. Kwamba sasa tupeleki ti tarehe sitatajwa. Bwana tarehe 22, tarehe 23. Jamani, wapi Benjamin Mkapa? Dabi ya Simba na Yanga. Itatangazwa, itatangazwa. Si hatuendi, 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 hatuendi. Basi kina mchungaji hao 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 uwanjani nda refari huyo. Pie pie na ubingwa tunatangazia hapo hapo Simba bingwa wa ligi kuu. Yanga sana muita Simba ni mai wake. Si ndio wanavyoitaga hivyo kwamba Simba ni mai wake. Si amfungulie mlango basi afanye mazoezi ili kesho amfunge anavyotaka yeye. Mbona kijambo jepesi tu. Ile yeye kafunga milango. Sasa mtu atachezaje dabi kesho?
Mai kagoma kuingia.
Kakataa, sasa ataingieje? Kwa hiyo unakuta Yanga wana vituko. Yanga ndio wamesababisha dabi isichezwe. Hiyo namba moja hiyo. Sasa ili kuzuga sasa.
Ndio.
Kajifanya katoka uwanja, katoka mjini, kaenda uwanjani na basi, wakati mchana kaambiwa mechi imeahirishwa, ila yeye kaenda. Unajua maana yake nini? Aseme Simba amekimbia. Yanga wanajua kufiti, yani ni watu wa siku leo tunaita ni watu wa kina mahakamani wanakufunga, wanaitwa ni watu wa kuna neno lingine. Yaani watu wa mahakamani unafungwa. Yaani alichofanya kapeleka basi ili washabiki wa Yanga waaminishwe kwamba Simba kakimbia. Na anarudi kwamba Simba katukimbia, tumeenda sisi, lakini mechi imeahirishwa toka mchana.
Lakini mchungaji, ukiwasikiliza Young Africans wanakuambia kwa wao hawako tayari tena kucheza dabi ya Kariakoo pamoja na Simba. Kwako wewe kama shabiki wa Simba unaonaje hii imekaaje?
Sasa hili si mikwala tu. Wewe unafikiri tarehe kipango Yanga hatakuja? Kwa sababu atakuja, si asipokuja angalia sasa pako patamu sasa. Umeona mechi ya jana National pamoja na Zamalek. National sikagoma kwenda. Wale mabwana, kwanza niwaelezee swala la National lilivyokuwa. Kanuni za Egypt, za mpira wa Egypt zinaruhusu refa yoyote achezeshe. Ila National na Zamalek pamoja na viongozi wa pale wakakubaliana, sio kanuni za TFF za chama kile, wakakubaliana kwamba dabi yetu tukicheza refa atoke nje ya nchi. Sasa wale viongozi waliokuwepo hawapo, wamekuja wengine wanafuata kanuni. Kwa hiyo Zamalek akaenda uwanjani, refa akapuliza mara hizi pie pie pie, kamaliza pambano.
Mara tatu.
Sasa na sisi tunategemea tarehe itakayopangwa na TFF na bodi ya ligi, tutaenda filimbi itapulizwa mara hizi, Simba bingwa.
Mara tatu.
Kwa hiyo waendelee kususa tu, wala tuna wasiwasi nao. Wao waendelee kususa, sisi tunachosubiri waendelee kususa hivi hivi, na hatutaki warudi nyuma. Waendelee kusema hivyo hivyo.
Wasuse hivyo hivyo.
Hivyo hivyo wasuse hivyo.
Washikilie bomba.
Bapo hapo. Kwanza msimamo ndo akili, wao na msimamo huo huo. Kwamba sasa tupeleki ti tarehe sitatajwa. Bwana tarehe 22, tarehe 23. Jamani, wapi Benjamin Mkapa? Dabi ya Simba na Yanga itatangazwa, itatangazwa. Si hatuendi, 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 hatuendi. Basi kina mchungaji hao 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 uwanjani nda refari huyo. Pie pie na ubingwa tunatangazia hapo hapo Simba bingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo bwana, mwaka huu tutaona mengi.
Mchungaji, kesho mwaka kabla ya kuisha
Ala la la, na akikanyaga goli tatu ziko pale pale Yanga Afrika.
hazijabadilika bado.
Ziko hizi hata akikwepa tukutana Desemba anazo. Mara zifutiki zimemganda. Yanga wana akili. Waligundua kwamba mchungaji kazungumza kwamba tutafunga goli hizi.
Goli tatu.
Kwa hiyo habari haziendi. Wanajua sana na wanajua vizuri kwamba tutafunga goli hizi tatu.
Goli tatu.
Wakaambia kwa mtaalamu wao. Sasa mtaalamu wao amchungulie, naye akachungulia. Amekuta tatu zimeenea kwenye net. Hizi tufanyeje?
Tatu.
Tutavunjaje pambano? Wakatali Simba siingie. We Yanga anapomfungaga Simba siku zote, kama kweli Yanga alikuwa ana mpango kumfunga Simba, singemfungulia mlango. Bwana wewe usio na taabu, usio na taabu. Tena nitakupa hicho kwa makomando wangu. Nenda ingia uwanjani, fanya unalofanya. Ila kesho kipigi huko pale pale. Akafunga milango nda, meneja ambiwa sitaki. Makomando sitaki. Kila mtu sitaki. Simba muingie hapa. Shida nini? Hatutaki. Hatutaki. Sasa ndio wamekimbia hao. Sasa wamegeuza eti Simba ndio kakimbia. Dunia. Hila, Yanga wana hila. Inaitwa hila hilo neno. Nilikuwa nalitafuta kweli.
Kesho mna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi
Ngoja nimalizie kwanza hili. Hili neno la hila. Sasa hiyo hila mpaka sasa hivi ukipita sehemu sikia, mmetukimbia nyie, Yanga wametengeneza. Mmetukimbia nyie. Lakini sisi hatujawakimbia Yanga. Ila Yanga ndo wamekimbia Simba Sports Club. Umeona? Bingwa mtarajiwa kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah.
Na bingwa wa kombe la NBC ya Simba. Bingwa ndio huyo huyo.
Kota ushaona tangu
Bwana, mimi ninachofurahi. Kwanza mimi ninachofurahi kwanza. Ninachofurahi kuliko vyote, utabiri wangu hujawahi kuyumba. Kwamba Yanga zile tatu akiziona, akiona imeshindikana ata escape, na kweli ka escape. Alafu kageuza eti Simba ndo kakimbia. Hii mimi nitaishikilia mpaka mwanzo. Chanzo hata polisi wanapoanza kuchunguza wanauliza, aliyeanza kumchokoza mwenzake nani? Huyu ndo alianza kumtukana. Baada ya kumtukana huyu akaanza kurusha ngumi. Aha, kumbe wewe ndo ulianza kumpiga mwenzako ndani. Kwa hiyo Yanga ibidi midai awe ndani. Kwa sababu ile chanzo. Kwani yeye angemruhusu Simba aingie mazoezi, Simba angekataa kwenda uwanjani? Angeenda. Na Simba angekataa tungejua Simba ni mkorofi. Kwa hiyo Yanga pointi tatu zingemhusu. Sasa Simba atarejea uwanjani. Kwa ujumla aliyeharibu dabi yetu ni Yanga Afrika, sio Simba.
mchungaji, kesho mna mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Dodoma, kiporo chenu sasa mnaenda kukicheza. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Ni mchezo mwepesi, mimi sichukuli mgumu. Ni mechi nyepesi, hasira zote za Yanga tutamalizia pale. Kwa hiyo kesho atarajie kipigo kikubwa zaidi siku hii ya kesho. Na siku ya kesho wana Simba wala sio na wasiwasi. Ni siku ya kwenda kuvuna pointi zetu tatu.
Je, ulio unaitolea wapi mchungaji?
Ubora wa Simba.
Ukiwatazama Dodoma si wepesi, japokuwa katika mchezo uliopita mlishinda kwa mbinde.
Kwanza ubora wa Simba. Ubora wa Simba Sports Club. Ubora ni mkubwa sana. Nyie mjajua tu. Unajua kidogo mimi siku moja nitajua, mtanipa muda kwa sababu nyie muda leo hamna.
Kuna baadhi ya wachezaji wenu mnawakosa kama golikipa wenu Pinpin Kamara, lakini pia na Shefondo Malone.
Nasema hivi, kuna siku mimi nitaombeni muda na wasimulie ukubwa wa Simba ndio mtakuja kunielewa. Sasa hivi kwa sababu muda ni mchache, ngoja tuende kwenye ile hapo. Simba kwanza ina wachezaji watatu watatu kila namba. Kipa na makipa hao wanne. Ayubu, Manula, Salim, Kamara. Watano pamoja na Hussein. Sasa unaambia kama una makipa watano wote, wewe una wasiwasi gani mmoja asipokuwepo? Wote ni level za kimataifa. Beki namba 2, namba 3, namba 4, Simba wala ina mpungufu. Kwa hiyo ndio maana sema tukasajili kila namba watu watatu watatu, kwamba mmoja akimiss wengine wanafanya vizuri. Timu imeenea. Simba wewe una mechi na Coast. Si Simba B ile imecheza ile na timu tumeshinda. Juzi umeona wengine mastaa wa kucheza. Yaani Simba mwaka huu sijui. Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, Yanga hapa atukimbie tu. Ametufuata Bunju, zile mbwembwe za kuaminisha washabiki wao kwamba eti tunaogopa. Sasa Bunju hakuna mechi, hakuna nini. Kama Yanga sio uwehu nini? Eti wa maisha gani wameenda kule? Wameenda kufanya nini? Ni vitu vya ajabu hivyo.
Na wamekaribisha siku hii ya leo iftar, vipi mchungaji utatokea?
Mungu nimekaribishwa lakini siwezi kwenda kutokana na nini ujue? Sasa hivi niko kwenye mfungo maalum.
Sasa mmekaribishwa jioni saa 12.
Mimi ufungaji wangu tofauti na watu wengine. Unajua mimi ufungaji wangu mimi tofauti. Mimi nafungulia saa 4 usiku.
Kwanza nicheke.
Unajua wenyewe ufunguaji umetofautiana. Unaona bana? Mimi nyinyi mnafungulia saa 12 kutokana na imani zenu. Mimi imani yangu saa 4 usiku ndio nafungulia.
Kwa hutatokea katika iftar ya Young Africans.
Hii siwezi kwenda. Wamenialika siwezi kwenda. Watu wamenipigia simu sana, siwezi kwenda. Siwezi kwenda kwa kweli. Kazi nilionao ni nzito. Unajua kibarua ukibeba Simba si kazi nyepesi. Watu wananichukulia mepesi tu, lakini Simba ninavyoibeba si kazi. Nachukua nakafanya kazi nimenakonda kwa ajili ya Simba. Ndio maana nasema Simba ikishachukua ubingwa wa NBC na kombe la shirikisho na chana mambo ya mpira. Ni ahadi nimeitoa hiyo. Simba ukiona tu amechukua kombe la NBC, mchungaji amko naye tena kwenye mambo ya mpira. Na zangu kwenye mambo ya dini
Unaiona Simba ikichukua ubingwa msimu huu?
mapema sana. Yanga sikatuchelewesha juzi tu. Tulikuwa tushamgonga, sasa hivi tuna nani? Yaani maana yake ni kwamba mimi nitaachana na mpira baada ya Simba kuchukua ubingwa wa NBC. Nimekonda mno. Mpaka ndugu zangu wananiambia timu itakuua, ngambia niacheni mlikotoka parefu, walipobaki pafupi. Niacheni nimalizie huko palikobaki. Watu wanachukua masiara.
Kesho Dodoma anakufa ngapi kwa jicho lako?
Ni mbili kwenda juu, mbili kwenda juu. Mbili kwenda juu Simba anashinda. Na unajua siku hizi naogopa kutaja mpaka majina kwa sababu watu si wanaleta mchawi. Ndio sasa hivi naamua kupunguza makali. Ile nikisema naonyesha msuli wangu itakuwa hatari. Na juzi nyie mkuwepo nyie. Nilitaja mpaka watu watakaofunga uje. Ile mechi ya dabi. Isingekuwa Yanga kakimbia. Nilitaja mpaka watu watakaofunga ile mechi. Sema nyinyi mmekuja leo. Ila dabi inayokuja nitawatajeni muda na wakati. Ndio mtajua kwamba mchungaji kitu anachosema ni kweli au sio kweli. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki. Na nimefurahi zaidi kunitembelea siku ya leo. Vyombo vyenu vya habari Mungu avibariki, mzidi kukua, mzidi kuongezeka.
Amina.
Tuko pamoja, Mungu akubariki.
Amina.
Na kwa muhimu sana chombo cha Lugano, Mungu akibariki sana.
Like media.
Yaani kwa muhimu yani. Sio watu wanasema sio kwa muhimu. Mimi nasema kwa umuhimu.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu.
Watu wanasema mwisho sio kwa umuhimu, lakini nasema kwa umuhimu.
Kwa sababu gani?
Nasema hivi na maana yake, na yeye itabidi muombe maombi.
Vyombo nitakutajia vyombo 7 ambapo nimeviombea sasa hivi vina kiki. Vikifanya interview vinalipuka, vinapata watu. Unajua niwaambieni kitu kimoja. Hivi vyombo viko vingi na kuna kulogana humo humo. Yaani unashangaika wewe mtu anayejua kuongea anaongea unapata viewers 4 au 5. Yaani nini hiyo kitu? Sasa michezo hiyo mimi naijua, mimi sinajua mambo. Kuna mmoja hapa nimemfukuza juzi, kaja hapa. Nikamwambia wewe una tabia kuibia. Unapoona choma uleto naiba hela. Nao wanaiba hivyo hivyo. Wanaiba viewers ya watu. Mwaka mwezi mzima nimefanya kazi, mbona hamna kitu? Kumbe watu wanachukua nani? Sasa Lugano nitamwombea maalum. Nimeombea vyombo 6, sasa hivi nafanya vyombo 6. Na kuna chombo kimoja cha television ya nchi. Television kubwa. Na nimefanya maombi na inafanya vizuri sasa hivi. Inang'aa. Ilikuwa imefifia sasa hivi inang'aa. Kwa hiyo Lugano naye sasa hivi nakuingiza katika mfumo. Lugano, Mungu atakubariki. Mungu aepushe balaa. Aepushe nuks, vikwazo. Ukastawi kama mtende wa Lebanoni. Ukang'ae kama jua la asubuhi. Ukang'ae kama bilauri. Ukang'ae na ukapendwe na wanadamu. Chombo chapo kote utakapokitega, yoyote atakayezungumza wawe na watu wawiwe kukisikiliza. Yoyote atakayefungua kwenye YouTube akubali kuangalia mpaka mwisho. Yoyote atakayefungua kwenye Instagram akubali kuangalia mpaka mwisho. Yoyote atakayekubali kwenye Instagram aangalie mwanzo mpaka mwisho. Yoyote atakubali kwenye FB aangalie mwanzo mpaka mwisho. Ninakiwekewa wakfu kuanzia sasa. Kikang'ae, kikakubalike mbele ya wanadamu. Na kamata akili za wanadamu wote. Na kamata ufahamu wao. Afrika, duniani kote, bara la Afrika, Tanzania na dunia nzima. Chombo hiki kikang'ae kuanzia sasa, nakiwekea wakfu, kikakubalike mbele za wanadamu. Na watu wote waseme amen.
Amen.